Give him praise.
Mpe sifa
Better you can.
kwa kadri uwezavyo.
Clap your hands to mighty God.
Piga makofi Mungu mwenye uweza.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja, tupo hapa kwa ajili ya Yesu, hakuna kingine zaidi.
We are here for Jesus. Nothing else. I'm so happy to see you again in the house of God.
Na furaha tena kukuona katika nyumba ya Bwana tena.
We are still moving forward,
Bado tunasonga mbele
standing in the truth of God.
tukisimama katika kweli ya Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi, hakuna kingine zaidi.
Nothing else. As you know, this world is not our home.
Kama unavyofahamu, ulimwengu huu sio nyumbani kwetu.
What God say matters,
Mungu anachosema ndicho kinachojalisha,
not what people say.
sio kile ambacho watu wanakisema.
That's why we are saved by the blood of Jesus.
Ndio maana tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yake.
By his blood. We will not be saved because of money.
Hatukuokolewa kwa sababu ya fedha, sio kwa sababu ya fedha
Not because of money or because of the riches of God.
ama kwa sababu ya utajiri wa Mungu.
No.
Hapana, ni kwa sababu ya damu, kwa sababu ya damu.
It's because of the blood. Because of the blood. We are more value more than anything.
Tuna thamani zaidi kuliko kitu chochote.
We are more value more than anything in this world.
Tuna thamani zaidi kuliko kitu chochote.
We are more value.
Ni wa thamani sana.
No matter situation.
Haijalishi hali.
What we know, we have a mighty God.
Tunachojua, tuna Mungu mwenye uwezo.
As long we are believer, no matter challenge, what we know, one day we raise again.
Kwa kuwa tunaamini, haijalishi changamoto, tunachojua, siku moja tutainuka tena, tutainuka tena, tutainuka tena.
We raise again. We raise again. As you know, there are a lot of things in our journey can discourage us.
Kama unavyofahamu, kuna vitu vingi safarini kwetu vinaweza kutukatisha tamaa, vinaweza kutukatisha tamaa.
Can discourage us. But what we need in our life,
Lakini nini tunachohitaji kwenye maisha yetu?
nothing else but to hold Jesus better we can.
Hakuna kingine lakini mshikilie Yesu kwa kadri uwezavyo, kwa kadri uwezavyo.
Better we can. No matter what happened.
Haijalishi nini kinatokea.
Our life is beautiful because Jesus is living in us.
Maisha yetu ni mazuri kwa sababu Yesu anaishi ndani yetu.
As long as he's living in us, no matter how many things the devil will take it out from us, but what we know, we are untouchable.
Kwa kuwa anaishi ndani yetu, haijalishi vitu vingapi shetani atavichukua, lakini tunachojua sisi ni watu wasiogusika.
What we know, everything or anything that the devil has stolen,
Tunachojua, chochote ambacho shetani amekichukua atakirejesha, atakirejesha, atarejesha.
he will bring back. He will bring back. He will bring back. Anything that was for us
Chochote ambacho kilikuwepo kwa ajili yetu hakiwezi kuchukuliwa, hakiwezi kuchukuliwa.
cannot be taken. Cannot be taken. There is no power can take our blessing.
Hakuna nguvu inaweza kuchukua uwepo wetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Anything you're seeing about devil is just a trap of the enemy.
Chochote unachokiona kuhusiana na shetani ni mitego ya shetani tu.
We are more brighter more than anything.
Sisi tuna ni angavu zaidi kuliko kitu chochote.
As he said, Paul is no longer us walking,
Kama Paulo amesema, sio sisi tena tunaotembea,
but it is Jesus walking in us.
lakini Yesu anatembea ndani yetu.
It is Jesus walking in us.
Ni Yesu anatembea ndani yetu.
It is Jesus walking in us.
Ni Yesu anatembea ndani yetu.
So we should not worry.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tusiwe na wasiwasi kwa kuwa tuna Yesu.
We should not worry. As long as we have Jesus, let him be enough to us.
Acha yeye atoshe maishani mwetu.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Our relationship between us and God
Mahusiano yetu kati ya yetu na Mungu yanatupeleka mbinguni, hakuna kingine zaidi.
will take us to heaven. Nothing else. Always in life or in walking with God, if you choose to stand in the truth,
Wakati wote katika maisha ama katika kutembea na Mungu, ukichagua kusimama katika kweli,
don't be shaken.
usitikisike.
Even if there is some understanding situation,
Hata kama kuna hali zisizoeleweka,
even if there are some things we take late to come to pass.
hata kama kuna baadhi ya vitu vitachelewa kutimia, kumbuka, hata kama unaipenda kweli,
Remember, even if you love the truth, you must walk through trial.
lazima upitie majaribu.
But God is faithful if it is him who call you.
Lakini Mungu ni mwaminifu kama ni yeye amekuita.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Sometimes you can ask, how we can build the biggest hema kubwa kwa ajili ya kufikia watu almost zaidi ya watu 3,000.
Wakati mwingine unaweza kujiuliza,
You can ask.
Naweza kujiuliza
how we can do it without contribution.
wanawezaje kufanya hivyo bila kuchangisha?
If you allow the heart of people to build, the heart of people to build.
Kama umeruhusu mioyo ya watu ijenge, mioyo ya watu itajenga.
If you want to use your own instruction,
Kama unataka kutumia maelekezo yako mwenyewe,
your own commandment, or the anointing you have,
amri yako mwenyewe, ama ule upako ulionao, unaweza kufanya na ukafanikiwa,
you can do it and succeed. But you cannot be happy.
lakini huwezi kuwa na furaha.
You cannot be happy.
Huwezi kuwa na furaha.
God himself, he built this
Mungu mwenyewe amejenga hema hili,
camp, biggest church.
kanisa kubwa hili.
No contribution
Hakuna mchango wote umechangishwa hapa kanisani.
in the church. He finished everything here.
Alimaliza kila kitu mwenyewe hapa.
No contribution.
Hakuna kuchangisha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We must put our faith in the same God.
Lazima tuweke imani yetu kwa huyo huyo Mungu.
David said, the same God that he make me to overcome the lion there in the bush,
Daudi akasema, Mungu yule yule aliyenisaidia kumshinda simba kule, ndio Mungu huyo huyo atanifanya nishinde huyu Goliath.
he the same God is going to make me to overcome the Goliath. Faith works if we mean when we speak.
Imani inafanya kazi kama tukimaanisha tunapotamka,
If we mean when we speak.
Tukimaanisha tunapotamka,
Because God is with us every day.
kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi kila siku.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It may look it's a new gospel.
Inaweza kuonekana kama ni injili mpya, injili mpya
A new gospel. To the many man of God.
kwa watumishi wa Mungu wengi,
It's a new gospel.
ni injili mpya
To the many children of God.
kwa watoto wa Mungu wengi.
They're asking how
Wanajiuliza kwa namna gani
God, he has a power
Mungu ana nguvu
to do his work.
kuifanya kazi yake
If you allow him to do his work.
kama ukimruhusu kuifanya kazi yake.
You know, as a man of God, rushing destroy our relationship between us and God.
Unajua, kama mtumishi wa Mungu, kukimbilia kuna haribu mahusiano yetu kati yetu na Mungu,
And at the end of the day,
na mwisho wa siku
even your sons and daughters in Christ,
hata wana na mabinti zako katika Kristo,
one day, because they are not animal,
siku moja, kwa sababu wao sio ng'ombe wala sio wanyama, watajua unachokifanya ni cha uongo.
they will know what you are doing is false. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, no matter how you are anointed,
Haijalishi kwa kiasi gani umepakwa mafuta,
as we are not leading an animal.
sisi hatuongozi wanyama.
No matter how you are anointed,
Haijalishi kwa namna gani umepakwa mafuta,
even if I will walk on the sky,
hata kama nikitembea angani,
but still, if there are some things I'm doing, it's a lie.
lakini bado kama kuna vitu navyofanya ni vya uongo,
One day,
siku moja
those people you are leading,
wale watu unaoongoza
they will know this is a lie.
watajua kwamba hiki ni uongo, huu ni uongo.
This is false. So they start running away from it.
Wataanza kukukimbia.
So it's better to stand in the truth,
Kwa ni afadhali kusimama katika kweli,
because truth will never die and will never change.
kwa sababu kweli haiwezi kufa na haiwezi kubadilika.
I've seen the success of God
Nimeona mafanikio katika Mungu
in standing in truth.
katika kusimama kwenye kweli.
As you know.
Kama unavyofahamu, Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. As you know.
Kama unavyofahamu,
We are not selling anything here.
hatuuzi kitu chochote hapa.
Did we sell anything here?
Je, umewahi kutuona tunauza chochote hapa?
We don't sell anything.
Hatuuzi chochote.
Why?
Kwa nini?
It's because when God, he called me,
Ni kwa sababu Mungu aliponiita
he moved me somewhere I was doing business.
alinitoa mimi mahali fulani ambapo nilikuwa nafanya biashara,
But he did not call me to do a business.
lakini hakuniita ili nifanye biashara.
He called me to do his work.
Aliniita kuifanya kazi yake.
How I'm going to survive?
Nawezaje kuishi?
It is not my effort
Hiyo sio jitihada yangu tena, hiyo sio kazi yangu.
or my work. Praise God.
Mungu asifiwe.
So I must, if I will remain in what God he called me for,
Kwa kama nitabakia kwenye kile ambacho Mungu amenitia,
I will never lack anything.
siwezi kukosa chochote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I remember
Nakumbuka
in those days when God, he called David.
siku za nyuma Mungu alipomuita Daudi,
It is him he built the house of King David.
ni yeye aliyemjengea nyumba mfalme Daudi.
It is him he make him to be a king of the Israel.
Ni Mungu aliyemfanya kuwa mfalme wa Israeli.
The same God.
Mungu huyo huyo hawezi kubadilika.
He will never change. The God of the Bible, the true God.
Mungu wa Biblia ndio Mungu wa kweli.
But it takes how much you trust in him.
Lakini inachukua ni kwa kiasi gani unaweka imani yako ndani yake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
How much you trust him.
Kwa kiasi gani unamwamini
And to be very careful when he speak.
na kuwa makini sana anapoongea.
When he speak.
Anapoongea.
Because God, he cannot lie.
Kwa sababu Mungu hawezi kudanganya.
He cannot lie.
Hawezi kudanganya.
When God speak to you, be careful to listen that way.
Mungu anapoongea na wewe, uwe makini kuisikiliza hilo neno.
But in the word that he told me,
Lakini katika lile neno alioniambia,
he not tell me that I call you to do my work.
hakuniambia kwamba nimekuita kuifanya kazi yangu.
In the work that you're going to do,
Katika kazi unakwenda kuifanya,
you will do even business.
utafanya na biashara.
Or I anoint you,
Ama nimekupaka mafuta,
and the anointing that I give you, you will be preaching and selling the things.
na ule upako ambao nimekupa utakuwa na ubiri na utauza vitu.
I remember careful.
Nakumbuka kwa makini sana.
He said he left everything, do my work.
Akasema acha kila kitu, ifanye kazi yangu.
When I said how I'm going to survive,
Nilipomwambia nitaenda kuishi vipi, akasema hiyo sio kazi yako, niachie mimi.
he said it's not your work. Leave it to me. That's why you are seeing even you are receiving a brochure freely.
Ndio maana unaona hata unapokea vitini ama brosha bure kabisa.
Because it is not man giving you.
Sio mwanadamu anayekupa,
It is God himself giving you.
ni Mungu mwenyewe anayekupa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Clap a hand to Jesus.
Mpige Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.